Naam, hu hali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo katika kile kipindi chako cha Amka na Magazeti, hichi kipindi kinakuletea zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mubashara kabisa unapata kuweza kusomewa vichwa vya habari hivi leo, ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 25 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2022. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako pendwa, sio jingine bali ni gazeti lako hili la Mwananchi. Tanzania Daima, nalo tunalo na Mwananchi ndilo tunalo gazeti na tufungulia kurasa na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba inatisha. Inatisha, Padri Mbaroni akidaiwa kubaka na kulawiti watoto zaidi ya 10, wazazi wafunguka, mkuu wa mkoa atoa maagizo polisi, askofu wa sita. Okay, hiyo taarifa utaipata kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi kuhusu Padri Mbaroni akidaiwa kubaka na kulawiti watoto. Okay, naam, hapa nasema mshike mshike uchaguzi wa UVCCM wilaya. Hapa inasema kwamba uchumi, ujenzi bandari ya Bagamoyo kuanza mwakani. Okay, hapa inasema kwamba Jaji Warioba awaibua viongozi wa dini. Viongozi wa dini wamejadili kauli ya waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba kuhusu wanasiasa kutumia nyumba za ibada kusema japokuwa wanaruhusiwa lakini isiwe kwa maslahi ya kisiasa. Okay, huyo ni Jaji Warioba aunguruma hivyo awaibua viongozi wa dini. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa inasema kwamba Mbatia afukuzwa NCCR Mageuzi. Huyo ni katika kule Dodoma baada ya mgogoro wa uongozi wa ndani ya NCCR Mageuzi umeringilia katika kati hili suala la baada ya upande unaomuunga mkono huyo katibu wa NCCR Mageuzi Mbatia hivyo kuweza kufukuzwa NCCR Mageuzi. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti lako hili hili la Mwananchi kuhusu Mbatia afukuzwa NCCR Mageuzi. Okay, tuachane hilo gazeti mezani hapa katika gazeti lako la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Yanga yang'oa fundi kule TP Mazembe. Okay, bila kusahau katika ligi kuu bara Desemba tarehe 3 saa 12 jioni pale kwa Mkapa ni Ruvu Shooting versus Dar es Salaam Yanga African. Okay, huko nako Msimbazi wanasemaje? Okla Okwa gari limewaka, Mgunda apagawa nao Fili aidi makubwa. Hivyo Simba versus Dodoma katika ligi kuu Tanzania bara, hiyo game itapigwa saa 9 saa 3 usiku pale kwa Mkapa. Okay, saa 1 usiku pale kwa Mkapa kumrazi. Okay, naam. Hapa sema da huyu Morrison Bwana ni vipi, utaipata katika ukurasa wa 10. Naam, Tanzania Daima sauti ya watu ndio gazeti ambalo nalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Mbatia out avuliwa wanachama NCCR Mageuzi, hivyo ofisi ya msajili ya bariki. Okay, hapa katika utapata taarifa kuhusu huyu ndiye Nabii George Davie wa Ngurumo ya Upako. Okay, naam. Hapa sema msiogope kuandika habari za kanisa halisi la Mungu Baba. Ni vipi? Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 10. Hapa sema kwamba waliopolwa na Panya Road waitwa polisi. Okay, walioponywa na Panya Road waitwa polisi. Huku nako vigogo TANAPA wang'olewa, yapo kamishna na ofisa uhifadhi. Okay, ongeza yako la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tanzania Daima, tukiza nyuma upande wa michezo utakutana na taarifa kuhusu Yanga Mayele yuko fiti kutetema. Pia utapata taarifa kuhusu Simba yajiweka mguu sawa.
Okay, naam. Wamachinga ni sauti ya wanyonge ndo gazeti ambalo hapa mezani lenyewe katika kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba Bashungwa asema jiandaeni na pochi la mama, awaagiza wakuu wa mikoa nchini kuanza maandalizi operation ya madarasa mapya 8,000. Hiyo ni kwa ajili ya wanafunzi wanaomaliza darasa la saba na kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2023. Hapa nasema kwamba TANAPA yatangaza mkomo wa utumishi wa maofisa wake wawili na kutoa rai kwa wadau wa utalii. Okay, naam. Huku nako watuhumiwa wa vitendo vya uhalifu 167 wakamatwa na silaha za maangamizi kule Dar es Salaam. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Kassim Majaliwa asema kumwakilisha Rais Samia, Kassim Majaliwa kumwakilisha Rais Samia katika mazishi ya Bwana Shinzo Abe nchini Japan. Huku nako serikali yaweka wazi faida na manufaa yatakayopatikana ujenzi bomba la mafuta ghafi. Okay, naam. Utapata taarifa pia hii gazeti lako la Wamachinga kuhusu Kasenyeke. Kasenyeke atupa akiba TANROADS, awaagiza kutengeneza maeneo korofi ya barabara na madaraja ili yaweze kupitika kipindi chote cha mwaka. Pia awakumbusha wajibu wa wao katika utekelezaji wa majukumu yao ili kutoa mchango mkubwa kwa taifa. Okay, na Wamachinga tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Yanga waja na slogan iwe juu iwe mvua atoki mtu kwa Mkapa. Okay, hiyo slogan iwe jua iwe mvua atoki mtu kwa Mkapa. Okay, hiyo ni iwe jua iwe mvua. Huko nako Taifa Stars Uganda wapimana nguvu mchezo wa kirafiki, bila kusahau usajili huru wa Lionel Messi wazidi kuwatajirisha PSG. Okay, Jamvi la Habari gazeti lako linalopo mezani na lenye katika habari kuu linatujuza kwamba TANROADS yapewa maagizo maeneo korofi madaraja. Taifa nayo pia utaipata katika ukurasa 5 gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Pia utapata taarifa hii kuhusu NCCR kwa zidi kufukuta. Huu ni mkutano mkuu wa kumfukuza Mbatia Lutailwa, wataka achukuliwe hatua za kisheria kwa ubadhirifu. Serasini naye achaguliwa makamu mwenyekiti wa chama hicho, wengine 10 wafukuzwa wanachama. Okay, hiyo ni NCCR kwa zidi kufukuta. Okay, TANAPA nayo yawafuta kazi vigogo wawili bila kuelezea sababu. Taifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 8 kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Serengeti Boys yaichapa Sudani Kusini bao 1-0 Karatu. Okay, huku nako Zinchok Odega kuiwai dabi. Hiyo ni baada ya wawili hao kukosa michezo iliyopita, sasa wako fiti. Okay, naam. Mzalendo ndo gazeti ambalo nalo hapo mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba safisha safisha ya polisi, hiyo ni dhidi ya magenge ya kiharifu. Kamishna wa polisi aelezea namna operesheni inavyofanyika nchi nzima. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako mikoa vinara kwa vitambi yaani kwa ni ipi? Taifa utaipata pia katika ukurasa wa 5. Nayo Geita, Simiyu, Songwe ya mwaga fursa za madini, mazao na mazao kilimo. Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Mzalendo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba 9-0 Yanga ilipata ushindi huo katika mechi mbili dhidi ya Zaran Football Club. Huku nako Mayele atuliza mzuka Dar es Salaam Yanga African. Tukielea Msimbazi, huku Mgunda apiga hesabu kali kuivaa D Agosto. K. Nam Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kutujuza kwamba Kassim Majaliwa kumzika Abe kule nchini Japani. Nayo NCCR ya mtimua Mbatia yachagua viongozi wapya. Taifa nao pia utaipata katika kurasa wa 3.
Kwenye gazeti lako hili la Habari Leo, uchumi wa paa hiyo ni wavuka katika makadirio robo ya mwaka, hivyo utalii, kilimo, madini vyachangia. Okay, taarifa pia utaipata ukurasa wa pili kuhusu uchumi wa paa. Okay, Panya Road nao wazidi kudhibitiwa, walioibiwa waitwa kuchukua mali zao kituo cha polisi. Taarifa hiyo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Huku nako TPA yajiandaa ujenzi bandari ya Bagamoyo au Bwaga Moyo. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba kujipima kwa Malindi leo, Shamsha naye atamani kuolewa tena. Okay, hapa napo kocha wa U23 watuliza wa Tanzania. Huko nako Tanzania Uganda kukutana tena ufukweni, nayo Serengeti Girls yaenda kukipiga kule nchini Uingereza. Okay, napendeza. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo naona hapo mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele natujuza kwamba Chadema TLS wamulika vizuizi vya katiba mpya. Hapa habari kuu inasema kwamba polisi, kama umeibiwa njoo uchukue mali zako. Okay, kwenye yaliyomo yamo gazeti la Nipashe utapata taarifa hii kuhusu Ngorongo, mgogoro wa NCCR wahamia TAKUKURU. Pia utapata taarifa ya watu milioni 3 wafa kila mwezi kisa moshi wa kuni. Okay, watu 333,300 wafa kila kwa mwezi kisa moshi wa kuni. Katika ripoti maalum hatari iliyojificha kwa uchokonoaji masikio ni ipi, imekuwaje? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Nipashe upande wa michezo na burudani. Tukigoza nyuma upande wa michezo na burudani, huku utapata taarifa hii kuhusu kiwango cha Brazil cha mfurahisha Taita. Ehe, okay, huku nako Yanga Football Club yazichambua dakika 180 mechi za Kafu. Kunako Fili afunguka Simba ilivyopania. Huyo ni Mzambia huyo, ahidi ataendelea kuwafurahisha mashabiki. Okay, naam. Sunday News ndio gazeti ambalo linalo hapo mezani na lenye katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba transaction revenue cuts government to still financial inclusions. Okay, naam, hapa sema Tanzania economic grow by 5.4 piece BOT. Okay, naam, Sunday News kuza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba coach U23 boys will advance. Kunako Yanga con war cry for due versus Al Ahly. Okay, The Citizen on Sunday ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele natujuza kwamba rising tide of street children throws a growing number of beggars and still children remains hard not to crack despite government effort over the year. However, there are various reasons that make the challenges obvious in Tanzania major commercial sites. The full story can get on page 2. Kunako James Mbatia expelled from parts mid controversy. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumapili, ikiwa tarehe 25 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2022. Bila kusahau hapo chini ya simu yako uliweza kutupata kabisa mubashara kabisa bila kusumbuka. Bonyeza kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Kama simu yako umeseti kwa lugha ya Kiswahili, hilo neno itakuwa limeandikwa fuatilia, basi bonyeza hilo neno uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za hapa hapa Ngosha TV, ikiwemo asubuhi na mapema, Amka na Magazeti, baadaye utapata TWVOA nayo BBC. Okay, nikutakia weekend njema na iliyotulia. Asanteni sana.